Sana.
Tanzania raha.
Tanzania?
Nchi ya ahadi. Nchi takatifu. Nchi yenye kila kitu ambacho unaweza ukakipata na ukafurahia. Na ndio maana leo niko ndani ya uzio wa kizalendo.
Vijana wamekufurahisha.
Vibaya mno. Vibaya mno, vibaya mno.
Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Freshi.
Habari zaidi?
Salama.
Upo na Fabi leo?
Eh.
Ha?
Upo na Bigi.
Mtu bingwa kabisa. Ha?
Wa misimu yote.
Wa misimu yote. Amejipata.
Dosa, kuna vingi sana vya kuzungumza. Wana Simba wamezungumzwa sana, basi lao hatimaye limefika, lakini limefika pia linasemwa. Vijana wamefika fainali, kwa bahati mbaya wameshindwa kurejea na kombe, lakini wameandika historia ya kuwa timu ya kwanza Tanzania kufika fainali ya michuano ya CAF. Tuanzie kwa vijana kabla hatujaja kuzungumza kwa wanasimba baada ya basi lao kuzungumzwa kwa muda mrefu kweli kweli. Una neno gani la kuambia vijana?
Serengeti Boys. Under 17s.
Na wengi pale wana miaka 14, 15.
Acha. Hadi Mbegu.
Mbegu 15. Urefu usikuchanganye urefu.
Na sura pia isinichanganye.
Wala ndevu zisikuchanganye.
Si unamwona Fabi huyo? Miaka 14.
Bwana niwapongeze sana vijana. Kazi kubwa sana wamefanya. Kazi walioifanya sio rahisi kuizungumza na sio rahisi kuipata. Binafsi siwadai chochote under 17.
Huna cha kuwadai
chochote under 17. Yaani kila kitu alichokifanya kwangu kilikuwa ni sahihi kwa 100%. Tulichokitafuta tumekipata. Na tuwe wa kweli kama Watanzania. Hakuna Mtanzania wala mchezaji wa Taifa Stars yoyote aliyetarajia kwamba vijana wa under 17 tutafika pale. Tumefika pale kama zawadi. Tumefika pale kama ari ya upambanaji wa vijana wa under 17. Mimi niseme vijana wameandika historia kama taifa, vijana wameandika historia kama nchi. Yapo maneno mengi yanazungumzwa, lakini mimi naamini kitu tulichokipata, nikimaanisha mshindi wa pili, ni sahihi kuliko sisi tungechukua lile kombe.
Yaani kuwa washindi wa pili ni sahihi kuliko kubeba kombe.
Yes. Kwa sababu kwenye maendeleo ya jambo ni hatua. Tumekaa zaidi ya miaka 100 bila kufika hatua ya finali. For the first time tumeingia finali. Kulikuwa na haja ya kuchukua kombe?
Ndio, kama kombe lipo na unaweza kubeba, kwa nini usibebe?
Tukisema kulikuwa na haja ya kuchukua kombe, ina maana tutawakosoa vijana, tutavunjia heshima vijana. Na vijana wamekwenda kutengeneza heshima ambayo senior timu wameshindwa.
Ah, okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kile ambacho tumekipata tulizike nacho.
Kimetutosha, Yaani tukiendelea kudai kombe,
Tusitamani zaidi ya hapo. Tutaanza kusema, wewe hata nasi umechezaje hapa?
Wewe Chole umechezaje?
Chole umechezaje?
Sijui unaelewa vizuri. Na tutaendelea kuwatia pressure kana kwamba watashindwa kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya World Cup under 17.
Kwa hiyo sisi twende kwenye kuwapongeza kwamba asante.
Tusimame hapa hapa. Walichokifanya kina Yaya Mbegu, walichokifanya kina Atanas Dismas, walichokifanya yule goalkeeper, hakuna mchezaji wa Taifa Stars amewahi kukifanya. Tuwe wa kweli. Wamepita watu wengi, kina Medi Hussein Machinga wamepita. Lakini walichokifanya wale vijana, kwangu mimi hakuna zawadi kubwa waliotupa kama sisi kutupeleka fainali kwenye yale mashindano. Lakini wameendelea kutoa salamu kwa timu ya senior team. Wameendelea kutoa salamu. Na mimi niwapongeze waliotoa rai wote kuwachukua senior team kwenda kuwapeleka kule Morocco. Wamekwenda kuwafundisha kwamba angalieni vijana walivyofanya. Lakini under 17 wamekwenda kuwafundisha senior team ni namna gani wanaweza wakashinda kwenye mechi ambazo wao wanahitajika kushinda. Ni namna gani wao wanapaswa kupambana kwenda kuhakikisha senior team inakwenda kufanya vizuri kwa mashindano ya AFCON 27.
Ambayo tutakuwa nyumbani.
Tuzo M15. Kama kuna jambo linahitajika kufanyika kwa vijana lifanyike kipindi hiki. Wala tusiwe wanafiki.
Kabla hatujaenda Qatar.
Kabla hatujaenda Katari. Kama kuna zawadi tunapaswa kuwapa wale vijana tuwape kipindi hiki kabla ya kwenda Katari. Vijana wamevunja mwiko. Vijana wamekwenda kutengeneza jambo ambalo pengine litokakaa nalo miaka 100 mbele. Mimi nisiwe mnafiki. Timu yetu ya senior timu inakwenda kucheza mashindano ya AFCON. Lakini ukiangalia on paper huioni nafasi wa kufika finali
kama ambavyo vijana wamefanya.
Kama ambavyo vijana wamefanya. Kwa hiyo kama Watanzania tunapaswa na tuna haja ya kuungana pamoja kwenda kuwalaiki vijana wakiingia katika nchi ya Tanzania.
Wanarudi leo, utakuwepo bila shaka kuwapokea.
Namuomba sana Mwenyezi Mungu anipe afya na umri sana. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza leo saa 2 asubuhi kuwa pale uwanja wa Mwalimu Nyerere.
Wasubiri mpaka watakavyofika.
Tuzo, vijana hawa wamekwenda kutuheshimisha. Vijana hawa kupitia under 17 wamekwenda kutuwakilisha kuwa ni timu ambayo imekwenda kutoa mchezaji bora wa mashindano.
Musa Chole.
Hatari.
Kiungo huyo.
Yaani Musa Chole kanifanya jana nimelia nikikumbuka zile enzi zangu. Atuzo unacheka nikifika hapo. Unajua watu nilosoma nao wanajua. Kipindi hicho mimi hakuwa ananiita Michael Carrick namna mpira ninavyofanya. Chole huyo.
Ushatuona wote kina Fabi sasa hapo.
Sio kina Fabi. Yaani Chole kama ukishindwa kumlinganisha na mimi mpeleke kwa kina Iniesta. Chole kama ukishindwa kumfananisha na kina Faisal, mpeleke kwa kina Xavi.
Ndio level yake ipo. Sogea kwa kidogo.
Kuna mwanaume mmoja kati ya uwanja kwa anaitwa Dismas Atanas. Kila nikimwangalia nasema Tanzania tumepata Faisal mpya.
Miaka 14 hiyo.
Miaka 14 hiyo. Kila nikimwangalia Atanasi Dismas nasema Tanzania tuna haja ya kujivunia Faisal mwingine. Fabi mimi mpira najua. Najua yule pale ni mvunja kuni. Lakini Atanasi ni hazina ya nchi.
Unajua wavunja kuni?
Wavunja kuni mimi nawajua.
Kama nani?
Mfano.
Usiache nikawataja hapa.
Kama nani mfano?
Lakini wizara pamoja na TFF wana kazi kubwa ya kuhakikisha hawa vijana wanawalinda. Yaani wa kuhakikisha hawa vijana miaka miwili mbele wanakwenda kutupatia sisi senior team bila kutafuta vipaji kutoka nje ya nchi. Kama tunavyojivunia kuwa na Maine Rose aina tofauti, basi na mimi niseme leo tuna wachezaji wa aina tofauti wa kariba tofauti ambao kama taifa tunapaswa kuwalinda na kuwaheshimu sana kuelekea mashindano yanayokuja.
Sawa Dosa, tunapaswa kuwalinda na kuwaheshimu. Tukitoka huko, hapa mjini kuna habari mpya.
Tuzo, tunatokaje huko?
Mpya, hautaki mpya?
Kwa ndugu yako.
Kwa nini unataka tutoke huko?
Kwa rafiki yako.
Nani tena?
Hujamuona?
Mimi nina marafiki wengi.
Ripota.
Priska.
Unamjua? Inasemekana kwamba ulikuwa nyuma ya kamera hii.
Priska Sasa safari unataka kunigombanisha sasa.
Mimi inasemekana.
Watu wakishatubu usiwarudishe huko.
Ushatubu.
Nimesema watu wakishatubu usiwarudishe huko.
Wewe umeshatubu.
Nimesema watu. Lakini kwa nini tunamlaumu Priska?
Shabiki wa Yanga na mwanachama pia.
Je, alichokifanya Priska kina makosa?
Hajauliza viongozi kwa makosa yake wanavyosema wao.
Nimesema kina makosa?
Kwa upande wa wanachama kina makosa kwa upande wao.
Hakuna mtu ambaye anapaswa kulindwa kwa nguvu kubwa kwenye nchi kama Priska. Yaani mimi kila nikiangalia kila Priska nimemuona kabisa ana uchu Mwenye nia yake ya dhati kwamba klabu ya Yanga inapaswa kuwa na uwanja. Yes. Yaani ala tusikae kwenye hoja ya kumchafua Priska. Ana uchu na ana nia ya dhati kuona klabu ya Yanga inahitaji kuwa na uwanja. Kama kuna namna amekiuka sawa, lakini kwa alichokifanya amekwenda kuwakumbusha viongozi. Unajua mimi niwaambieni, ule uwanja usipojengwa kuna viongozi wataonekana wamefanya kitu pale.
Kwani Dosa uamini viongozi wako wanaposema wanaujenga?
Na uwanja usipojengwa kuna watu watachafuliwa kwenye hii propaganda. Mimi sina mashaka kwamba uwanja kujengwa, najua utajengwa, lakini kama usipojengwa Fabi, unajua kuna baadhi ya viongozi wa kiserikali, kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa watakwenda kuingia kwenye ile kashfa.
Ukishaanza kusema kama ni kama una wasiwasi.
Sina wasiwasi. Nia ya viongozi ni ya dhati. Nia ya viongozi ni ya dhati kabisa kwamba wao wanahitaji kujenga uwanja. Swala ambalo limemfikirisha dada Priska, tarehe iliyoanzishwa. Unajua mimi ningeelewa zaidi kama kiongozi angesema hivi karibuni sisi tutaanza kujenga uwanja.
Lakini uwanja unajengwa kuanzia kwenye karatasi, mipango, bajeti.
Ndio maana nikasema mimi sina shida na mimi naelewa kabisa uwanja huu utajengwa, ila statement aliyoitumia kiongozi kwamba kesho ndio imemfikirisha Priska.
Sasa Dosa, hapo hapo wewe unavyofikiria ndani ya siku 18 ilitokea uwanja huu umefikia hatua gani?
Ndani ya siku 18 kesho ipo.
Jibu swali.
Fabi, tusitumie nguvu kubwa kumchafua yule binti.
Hatumchafui.
Si umeelewa vizuri?
Tunajenga.
Yule binti kwa maoni yake ameona Yanga ina haja ya kuwa na uwanja mara moja. Kama mimi hofu yangu mimi nilivyokuwa. Mimi sasa hivi ukiniuliza kati ya kombe na uwanja, mimi nakwambia tujengewe uwanja. Wewe unajua?
Kuliko kubeba ubingwa.
Wewe unajua? Yes. Sisi tuna ubingwa mara 30 na ziada.
Kwa mutaki tena.
Nimesema mimi ubingwa tukikosa msimu huu tutachukua msimu unaokuja. Tukikosa unaokuja tutachukua unaokuja. Vipi kuhusu uwanja?
Mtajenga mwakani msipojenga mwaka huu.
Au kesho.
Au ile kesho alizungumza bado hajafika.
Nimekuuliza swali.
Lakini jambo alilofanya Priska, kama kuna namna amekiuka sawa, lakini jambo ambalo kwangu mimi binafsi amekwenda kuwakumbusha sana viongozi wa Yanga. Sababu viongozi ni binadamu jamani, wana majukumu mengi, wakati mwingine wametingwa.
Angeenda kuwauliza labda wangempa majibu kwamba bana tumefikia hapa, tumefikia hapa.
Ndio maana nikasema kama kuna namna amekiuka aelekezwe, lakini kuliko njia tunazozitumia kumchafua, kumdhihaki,
Mbona maandiko mengi yanamuelekeza kwamba ilipaswa uende kwa kiongozi wa mwanachama, iwe rais.
aelekezwe.
Hiyo nao kumchafua
Nimesema hivi aelekezwe. Mimi nimeona midahalo mingi kwenye mitandao,
kwa kumuelekeza au mbona akimchafua?
lakini mkumbushe dada Priska, uwanja huwezi kujengwa kesho kama itakuwa yeye pia anadaiwa kadi ya wanachama.
Asante.
Mkumbushe dada Priska.
Kwani inajenga Yanga?
50 kwa 50.
Yanga inachangia ardhi.
50 kwa 50.
Ujenzi wote anafanya GSM.
Nimesema hivi 50 kwa 50.
Yanga mshatoa ardhi ndo 50 yenu kwa mujibu wa maelezo yao.
Mkumbushe dada Priska.
Au kwenye reja muulize Sekei kama yupo au hayupo.
Hajafika ofisini ningempigia nikamuuliza.
Huenda hata hayupo kwenye reja.
Ila mwambie dada Priska afuate sheria na mwongozo wa klabu.
Sawa.
Afuate sheria na mwongozo wa klabu. Unajua ni rahisi sana kuikosoa Yanga ndani ya dakika 90 kuliko kuikosoa ndani kwenye mambo ya ndani.
Sababu unakuwa hujui yanayoendelea.
Watu wameleta basi.
Picha nyingi zinaonyesha.
Mmewasema sana Dosa. Hatimaye mzigo upo mjini.
Mara picha ya tairi iko hivi. Mara huyu kaposti picha hivi.
Yanga na Simba hawajawahi kukaa sehemu moja wakaelewana. Swala la basi ni swala ambalo sisi tulilipigia kelele muda mrefu sana.
Lakini sio basi la timu.
Tunazungumzia basi la Jayrutty.
La kubebea vifaa vyake.
Jayrutty, si ndio?
Na Irizar imefika.
Zote zimefika.
Picha zipo zote za Irizar.
Ile Irizar ya kuuzia vifaa.
Iliza ya kuuzia.
Sio basi ya Simba.
Lakini limefika.
Sio la Simba.
Limefika la Jayrutty.
La Jayrutty la kuuzia vifaa.
Ndio aloahidi.
Hiyo kwenye mipango yake hiyo. Aliahidi bado.
Mimi niwapongeze.
Kina Jayrutty au Simba?
Niwapongeze wote. Unajua ni bora kupata kitu kuliko kukosa kitu kabisa. Simba wametoa mfano wa vitu ambavyo vinahitajika kuwepo kwenye klabu. Ya mimi sitaki kukaa kwenye hoja basi jipya au la mtumba. Lakini mimi hoja yangu ni basi limeletwa.
Muhimu limefika.
Yaani hiyo mimi hapo ndo ninaposimama.
Eneo la tukio bandarini.
Kwa hiyo kama ni rahisi na sisi tulete Irizar. Linaitwa Irizar au? Tulete.
Iliwepo mjini.
Kama ni rahisi na wao Coast walete Used.
Ambalo ni used. Kama ni rahisi.
Kama ni rahisi.
Nilipita sehemu nikaambia bwana limefika, lakini limefika tu limefikia gereji, kumbe used.
Kama ni rahisi.
Na ndugu yako ambaye huwa hutaki nimtaje.
Ah, bwana unatabu wewe. Kasema limefika used, limefikia gereji.
Ndugu yako akasema limefika tu pale.
Hatua Honest kabisa, Hatua ambayo wameifanya Jayrutty ni kubwa.
Ikapitiliza.
Mambo ambayo wanawafanya Simba ni makubwa. Kuna haja ya kuwapongeza na kuna haja ya kuendelea kuwapigia kelele ili watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni ngumu sana klabu kama Simba kumiliki basi kama lile. Na ni ngumu sana mtu kama Jayrutty ndani ya mwaka mmoja amekuja kuleta kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kuwapongeza na naendelea kuwakumbusha kwamba kuna vitu vingi vinahitajika kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Lakini kwa kuwa basi limefika, basi tuendelee kuwapongeza na endelee kuwaomba kwenye mambo mengine huenda yakaja mbele ya safari.
Wewe unaambiwa ushuru tu wa basi milioni 200 ili litoke bandarini.
Ushuru milioni 200. Unaweka nyasi uwanjani.
Kwamba milioni 200 zinaweza kutumika pale.
Nyasi.
Mkawa mshaandaa mazingira ya kuanza kujenga uwanja.
Nyasi, nimezungumzia nyasi.
Si ndio mnakuwa mshaandaa mazingira? Mkaweka na nyasi.
Una sisi tena. Sio wao.
Sasa wao si nyasi wanazo kule Bunju.
Mbona Fabi kama hujafurahi hilo basi?
Hapana.
Kishingo upande.
Nimefurahia maendeleo yao.
Umefurahia maendeleo yao? Mimi najua Simba na Yanga waje kuelewana. Mimi najua.
Una maana gani?
Hatuje kusifiana, mimi najua. Yaani unahitajika uwe mzalendo kweli kweli.
Wewe umefurahia.
Na unahitajika kujitoa muhanga kweli kweli kumsifia adui yako. Kumsifia mpinzani wako.
Wewe umejitoa muhanga.
Asiseme mimi, nazungumzia kwa niaba ya mtu. Hatari sana.
Hivi Dosa, umewahi kupiga picha wao wanapita na Irizar mjini, alafu nyinyi mna basi lenu labda kwenye dabi?
Yaani
au nyinyi mnaenda na Costa?
Tuzo. Kitu ambacho mimi kama mshabiki wa Yanga kwa hivi sasa sitaki kukiomba ni kuomba Simba kuchukua ubingwa msimu huu. Fikirisha akili, Simba wameingiza basi, si ndio? Kupitia Jayrutty. Alafu Simba msimu huu achukue ubingwa.
Hapo kwenye paredi inaongoza Irizar.
Sababu lile basi kila ukiliangalia unajua kabisa unaona Madrid watupu. Na kama ikitokea ndo Simba akachukua ubingwa alafu Simba mwenyewe kwa akili zake atavaa jezi nyeupe akajifanisha na Madrid, unajua.
Hakuna watakuwa wanaonekana ni kitu kimoja.
Hey, tusiombe. Mimi nishaambia watu wa Yanga wenzangu, kitu ambacho tupaswe kukiomba hivi sasa ni kumwombea Simba achukue ubingwa msimu huu. Na Irizar hii tutasumbuana, tutatukanwa sisi. Lakini kwa kuwa dua ya kuku impati mwewe, Ngoja tuone mwisho wa msimu.
Kwa hiyo nyinyi ni kuku au mwewe?
Mimi nimesema dua la kuku alimpati mwewe.
Ila nyinyi mnaombea wakose ubingwa.
Mimi nawaombea wakose ubingwa.
Ambao nyinyi ni wana Yanga.
Mimi.
Na wahenga wanasema dua la kuku alimpati mwewe.
Tuzo, mbona unataka kuniweka ili unikamate hapo?
Anyi si ndo mnayeombea?
Mimi.
Wewe.
Mimi, yes.
Ambaye ni mwana Yanga.
Yes.
Unaombea Simba wakose ubingwa.
Yes.
Na unaambiwa na Yanga wenzako pia waombee.
Yes.
Na umesema dua la kuku alimpati mwewe.
Fabu, unataka kusemaje?
No, nisikie unavyojibu hapo. Dua la kuku?
Nimesema dua la kuku alimpati mwewe.
Kwa dua yako.
Wewe umeelewaje hapo Fabi?
Wewe umeombea dua.
Mimi naomba
Nataka wanachama wenzako
sio wanachama wenzangu, nimesema wenzangu wa Yanga, sio wanachama wenzangu wa Yanga.
Sababu wewe sio mwanachama.
Kwa hiyo na Fabi, wewe una majibu kweli kweli. La sivyo unaweza ukajibu kitu kesho ukapita mtaani ukapigwa mawe.
Atakuwa anataka ushahidi.
Niwapongeze, ni hatua kubwa waliofikia na hakuna haja zaidi ya kusema kwamba kitu kizuri kinaigwa. Yes, kama kuna timu na wewe nataka kuleta basi kubwa kama lile, nao wafanye hivyo, kwa sababu hata Simba mimi naamini kuna klabu hapa Tanzania wamewaiga wakaona jambo zuri, wakaona nao walete. Kwa hiyo mimi nasema timu yangu ya nyumbani hususan Coast, na wao kama wana nafasi ya kuiga waige mambo mazuri ya kuleta basi kubwa kama lile.
Timu yako ya moyoni nayo?
Ya maisha yako.
Timu yangu ya maisha.
Au unaikataa?
Utamani iige nayo.
Au utamani kuiona Irizar inatoa pale Jangwani.
Naona shida yake. Kitu kizuri huigwa. Yes, kitu kizuri. Ukiona mtu ameigwa basi ana kitu kizuri. Yes.
Unatamani na wewe.
Nimesema hivi. Wa kwanza si Azam. Wa pili si Simba. Nikasema hivi na timu yangu ya nyumbani Coastal Union, kama na wao wanaweza kuiga kitu kizuri waige.
Tukaongezea na timu yako ya moyoni unawaambiaje?
Timu ya maisha yako.
Timu ya maisha yangu ya moyoni.
Sababu hiyo hata ikicheza na Coast bado unaishangilia hiyo.
Hapo nikijibu hapo nataka kukuta kama dada yangu Priska.
Lakini wewe na yeye si leo mmoja na Priska.
Mimi na Priska sifahamiani naye. Ila nimependa ujasiri wake wa kukumbusha viongozi. Sifahamiani naye.
Kwa swala la Irizar
Kama kuiga tutawaiga Azam.
Sio Simba.
Kama kuiga tutawaiga Azam kwa sababu hata Simba mwenyewe kamuiga Azam.
Linakuwa la njano sasa pale unapita Jangwani kwenye uwanja wenu mpya pale ukiwa umeanza kujengwa.
Kwenye flyover pale.
Tuombe Mungu uwanja ujengwe kwanza.
Na wewe unakuwa na siti yako pale unadandia mara moja moja Irizar.
Hawatakukataa.
Mimi hawezi kunikataa.
Hata kupiga ngumi tena.
Mimi katika watu ambao wanampenda watu wa Yanga ni mimi. Na wala usijidanganye kwamba mimi niko nao mbali, mimi niko nao karibu kimoyo na kiakili.
Unajua si chama lako.
Fabio, utaacha nikupe siri za ndani.
Siri gani?
Kuna zingine zipo?
Bwana,
Kuna nini?
Ili umalizie malizie.
Kuna nini?
Kuna kitu inaonekana unatamani kukisema do.
Hapana, hapana. Muda bado.
Au magreda yameshushwa pale.
Muda bado. Kuna kitu nitasema hususan kuhusu swala kama la Priska, lakini muda bado.
Yaani wewe unataka uwe kama Priska?
Nimesema muda bado. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Kama Priska vile.
Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Uta trend.
Ila unatamani uwanja ulivyoambiwa siku ya pili unaanza kujengwa, ungeona mavitu pale.
Na unatamani kutrend. Wewe utarekodi nini?
Yaani pale unauliza mimi kutrendi.
Yaani si kama vile anavyotrend Priska.
Mimi hata nilipopigwa juzi nilitrendi.
Sasa unakuja na lingine kama la Priska.
Hujanielewa. Bwana Tuzo, mimi nikushukuru bwana.
Unawaambiaje ndugu zako?
Cha kuambia kama kweli wanataka uwanja walipie kadi za wanachama. Lakini sio dhambi kuiga mambo mazuri ya kuleta Irizar. Azam kaleta, Simba kaleta, na ikitokea sisi pia tukileta haitakuwa jambo baya.
Sio wa mwisho wanakuaga kama ana nanilio sana. Wale wa mwanzo mwanzo ndo kama wanafaidiki hivi.
Azam anavyoshangilia.
Niwashukuru.
Maana Azam wamesema wanahama kwenye Irizar, nyinyi ndo mnataka mwige.
Nyinyi mnapoelekea mtanipigisha shoti.
Wengine ndo wanaleta Irizar sasa hivi.
Mnapoelekea mtanigombanisha na watu. Niacheni.
Watu gani?
Ah, niacheni.
Watu gani?
Mwema Dosa.
Asante sana. Ila mpe pole Priska.
Rafiki yako mpigie.
Namba yake sina ila ningempigia. Unayo?
Sina.
Asante sana.
Tunatamani kuona kwenye uzinduzi wa Irizar lakini.
Nikikaribishwa.
Ukikaribishwa unaenda?
Nikikaribishwa.
Unaenda?
Hauna wasiwasi.
Nikikaribishwa.
Unaenda?
Nikikaribishwa.
Unaenda?
Nikikaribishwa.
Kila la heri.
Nikikaribishwa.
Kwa angalia ili zako.
Nikikaribishwa.
Ili zao.
Nikikaribishwa.